Mimi ni Shija Lukenanga, mzaliwa wa Ukoa. Sasa mradi tulibuni mradi wa kupata maji ya mafuriko yanapitaka tu yanatembea. Sasa kwa sasa tunayatafuta yale tuwa tunayafanyia kazi. Yeye yanaenda kitaratibu, hata yanatoroka lakini yatoroke kwa utaratibu uzuri. Huu mradi una faida ya kilimo ya kunufaika. Halafu tutavuka samaki za kutosha, tutavua, tutatafuta na masoko ya kupeleka. Naomba Watanzania tuwe pamoja tu tushiriki huu mradi. Hilo wazo tunalizungumza kwa kweli, hayo maji ya kuzagaa tunataka tuyalinde kwa usafi, ila tunataka hawa watu ikae nao serikali kusaidia. Maana mimi nalijitolea kashamba kutoa la kuchimba peke yangu, sikuchangia hata na mtu hata heka 70. Tukikinga kwa madhara, tunasema hayo tutatengeneza mtaro wa kutorosha maji kama yatakuwa na kimo gani. Mradi wa kutorosha maji ndio ule utatorosha maji yale ya kutoroka. Yale yanabaki ya kulimia sasa yanatembelea kwenye misingi, kwenye mashamba ya watu wale wanufaika.
Kwa majina naitwa Firiki Charles, ni mwenyekiti wa chama katika tawi hili. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata ule mradi wa kilimo cha umwagiliaji, isipokuwa ule mradi ni mkubwa sana. Wananchi wameshirikishwa asilimia kama 10 au kama 10 hivi, asilimia kama 90 hawakushirikishwa kujua kwamba tutanufaikaje na ule mradi. Ni kwa sababu ule mradi uko sehemu ya Malenge, lakini unatazamia ufike sehemu ya Sungamile ambayo ni ndio mbuga kubwa. Ni kwamba sisi tunaona tu mambo yanaenda, isipokuwa ilitakiwa wale wataalamu au wahusika na ule mradi wakae na jamii ili jamii ielewe kwamba kinachofanyika kitakuwa ni hivi au manufaa yake yatakuwa ni hivi.
Naitwa Joseph Shija Lukenanga, mkazi wa Bukoba. Kwenye mradi huu tutasaidiwa kwa namna ya kilimo cha umwagiliaji, sababu tumeteseka na ukame miaka mingi sana. Naamini katika ujengaji wa hili bwawa tutapata maji ya kutosha, kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa kulisha mazao yetu.